Ile tuzo ya King Asti bora ili iende kwake sasa hivi.
Katika kitu najutia kwenye maisha yangu, ule wimbo, kama nitafanya version ya pili.
Ndio. Ndio.
Yaani aniache tu, asije mambo ya kunipeleka si polisi atajichanganya, yaani asifanye hivyo. Na siri zake nyingi sana, nyingine hata watu hawazijui.
Okay.
Yaani namjua katibu ya 10, kwa hiyo aniache kama nilivyo.
Kwa pengine akiendelea kuongea hivi chochote inaweza kutokea.
Chochote kitatokea. Hata ile posti sijaitoa kwa kumuogopa yeye. Nimetoa sababu ni utaratibu wangu. Huwa naweka posti nusu saa, saa moja, then natoa. Kwa hiyo sio kama Dulla nimeposti hivi ndo nimetoa, siwezi kumuogopa. Babu wewe simuogopi. Simuogopi yani kwa kuongea, simuogopi kwa kupigana, kwa kulogana ndo kabisa, naweza nikamtia kigugumizi.
Sawa
Yaani simuogopi vyovyote, kwa hiyo ajue tu hilo plat.
sawa sawa.
Asinitishie maisha. Nimeona posti yake kama ananitishia maisha. Asinitishie maisha.
Pengine kesi inaweza ikafika kwenye vyombo vya sheria, hii huifikirii?
Eh?
Kufika kwenye vyombo vya sheria huifikiria?
Vyombo vya sheria?
Eh.
Na kosa langu nini sasa?
Kuchafua brand yake kama anavyosema.
Ile biashara yake, sijamchafua Plati.
Mbona mtangazia biashara?
Yaani kama umempa platform tena.
Nimempa promotion ya bure kabisa. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeye hataki. Anaitengeneza kama vile. Afu juzi nimeona akafanya interview. Kwenye interview ilikuwa ni Wasafi. Kama vile yeye ni ndio yuko timamu, mimi nimeweuka. Ndio anavyokuwa anazungumza. Unajua sasa hivi nina familia, yani katiba katoto kama si viwili sasa familia. Anamjua Mbosso Khan yule. Pata na familia.